What's up people of the internet? Jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko Mtwapa tena, tunaangalia hali ya Mtwapa na zaidi tunauliza na watu, je, Mtwapa inafahamika kwa nini ama inatambulika na kitu gani exactly? Umeona? So tumekuja huku tupate hisia za watu mtaani, wakazi wa Mtwapa ambao wameishi Mtwapa, wamefanya biashara Mtwapa, tutake kujua je, Mtwapa inatambulika na nini? Kaa na mimi, baki na mimi nikienda na kuongea na watu wa Mtwapa, wakazi wa Mtwapa, tujue Mtwapa inafahamika na kitu gani. Ah, mambo? Wanakuita nani mrembo? Wanakuita nani? Wanakuita nani mrembo? Jina lako tu. Leo tunauliza watu Mtwapa inatambulika na nini exactly?
Ina nini?
Mtwapa.
Eh.
Sifa za Mtwapa ni gani? Inatambulika na nini?
Mtwapa.
Mtwapa kama Mtwapa. Yaani mtu akitajwa tu Mtwapa hivi, kitu gani inakuja kwa akili yake? Sifa ambazo ziko Mtwapa ni gani?
Actually, Mtwapa it's good because tuko Twigos na watu wengi.
Eh. Eh. Aha.
Yaani tuko mingo, si ati tribe moja peke yake, tuko tribe nyingi.
Aha.
So tunajuana, tunaishi kwa upendo.
Mhm.
Mtwapa huwezi kufa njaa, si like other places. Kazi huku unaweza fanya kazi anywhere, wakati wowote, muda yoyote, hakuna mtu anakusumbua.
Mtwapa hii moja. Aha. Aha. Mhm.
So Mtwapa is nice, it's a nice place.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Wanakutana lakini Abigail.
Naitwa Abigail. Yeah.
Kuna video nyingine tulifanya hapo, tulifanyia Bamburi, lakini watu wa Bamburi wakasema Mtwapa siku hizi imepoa.
Huh?
Mtwapa wanasema imepoa. Shida iko wapi Mtwapa?
What happened?
Mm.
Mtwapa was a big place kitambo, ilikuwa inajulikana, ilikuwa inatambulika countrywide.
Mhm. Aha.
Hata mzungu akiwa nje anajua tu Mtwapa.
Aha.
Mtu akiwa ushago anajua tu Mtwapa.
Aha.
What happened, Mtwapa wakati wa corona ilikuja ikashuka, ikazima.
Hii corona hii 2000 hii.
Actually ilikuja ikazima.
Eh.
Yeah, hii corona ilipoanza Mtwapa ilizima because most of people tulipozifungiwa pale hakuna kupita, so watu wengi ilibidi wahamie Bamburi because watu wengi walikuwa wanafanya kazi tao.
Aha. Ah. Aha. Aha.
Unaona? That time tulikuwa tunaenda town, so watu wengi ikabidi wahamie wapi? Wahamie Bamburi. Unaona? So lifestyle ya watu kutoka Bamburi ndio walikuwa wanakuja kutupromote huku usiku, ikabidi kazi imeisha hivyo.
Aha.
So watu wengi ilibidi warudi Bamburi. So corona nilikuja ikazima Mtwapa all of a sudden.
Wa, madam. Madam, wanakuita nani?
Abigail.
Aki huo ufunuo ambao umenipea leo umenifungua macho tena sana, kwa sababu tulienda tukafanya video Bamburi, tukauliza Bamburi, wanasema Bamburi imekuwa, Bamburi imekuwa, umeona?
Bamburi is growing. Bamburi imekuwa wakati wa corona.
Na video yetu inasema kuja Bamburi, beba mwili, akili utazipata huku huku Bamburi Fisheries. Lakini tukauliza, wanasema Mtwapa sasa imepoa. Mimi binafsi yangu nikataka kujua kwa nini Mtwapa imepoa, wapi mnakwamia wapi?
Mtwapa corona ndio imeua Mtwapa.
Kumbe corona ndio imekuja kwa Mtwapa.
Yeah. Mtwapa ndio imeua, corona ndio imeua Mtwapa.
Mhm.
Watu wengi, most of people wenye tulikuwa tuna expect a lot.
Mm. Mm.
Mtu akitoka ushago ama wenye walikuwa ushago wangeingia Mtwapa. This is Kilifi County.
Yeah.
So watu wengi walikuwa wanasimamia wapi? Mombasa.
Mombasa.
Mombasa place yenye mtu angeenda hiyo time, that time ndio clubs zikafunguliwa nyingi Bamburi, zenye zilikuwa zimekufa kama kina Samba ndio zikafunguliwa.
Mm.
Wenye walikuwa wanatoka Bamburi, Tao, Mombasa County kuja Mombasa, Mtwapa kupiga sheshe, ilibidi sasa wapotele upande huo. Au usipate nini? Sasa hapo watu ndio akili zilifunguka kwa sababu Bamburi is a nice place. Unaona?
Naam, naam.
Ndio Mtwapa ikakuja ikazima tu, ilikuja ikazima.
Kwa mtazamo wako unafikiri Mtwapa iko na nafasi tena ya kuamka tena?
Yeah. Yeah.
Ina nafasi ya kuamka tena.
Yeah.
Nini chenye mtafanya sasa hivi? Kwa sababu Bamburi nayo, Bamburi na iko hapa.
Not ile kile tutafanya, barabara ikijengwa, yeah.
Barabara. Ehe.
Barabara ayo ikijengwa, by the Mtwapa ina grow.
Mhm. Itarudi.
Yes.
Itarudi.
I'm 100% hii barabara ikijengwa hiyo, barabara Mtwapa ina grow tena.
Eh. Kwa hiyo Bamburi wajipange vizuri.
Ah, tena wajipange sana.
Mnaenda kuwabomoa safari hii.
Manake we are coming back again.
Kwa hivyo huyu ni Mtwapa sasa ni simba aliyenyeshewa.
We are coming back again.
Wasifikire ni paka.
Wasione tumenyeshewa tukadhani ni paka, tunarudi tena life tena.
Aha. Eh. Awesome.
Ngoja barabara ijengwe.
Eh.
Barabara ikijengwa obvious tutakuwa na wageni wengi.
Mhm.
Watu wataanza kukuja, pia kuta grow businesses barabarani za kwanza watu washaanza kutaka kama Changamwe actually.
Mhm. Na nimeona bridge hapo inajengwa, inapanuliwa.
Bridge inajengwa, barabara huku imefika pale Oasis.
Eh. Kwa hiyo bridge pale itakuwa mbili,
Barabara itakuwa mbili, super highway.
itakuwa mbili. Oh, okay.
Ya juu ya kwenda kama unaenda Malindi, ukiingia chini unaingia Mtwapa.
Ne. Oh, okay.
Awesome.
So tuna grow. By the way, tuna ile idea kwamba we are coming back again.
Awesome. You are coming back again.
Yeah.
Sisi pia tunasubiria hilo na bado tutakuja tena wakati kama mmerudi, tutakuja tena kuchukua maoni yenu tena.
Ni mkuje, we are here.
Aha.
Businesses ndizo hizi.
Kumbushia watu tena jina lako wale, na pia unaweza kualika tena Mtwapa, wasifikie eti Mtwapa ndio umeisha hivyo, uambie tena bado Mtwapa. Aha.
Watu mabese, mafans wetu wa Mtwapa.
Aha.
Wenye jua tuko wengi, wengine wako ng'ambo, msije watu wengi mabese, msije mkakwamia Bamburi Bamburi huko.
Wakuje tena.
Mkumbukeni bado nyumbani ndio home.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani, mkikwamia huko mnakumbuka kwenye nyumbani. So mafans wa Mtwapa, kila mtu mwenye alikuwa anajua Mtwapa, come back home.
Awesome, awesome. Awesome.
Yep.
Tumeshukuru sana kuongea nawe mrembo, na kama ulikuwa unafikiria Mtwapa imekufa, wamesema Mtwapa haijadedi na itafunguka na itarudi.
Karibuni. Mtwapa haijadedi, Mtwapa ipo. We are still on, we are coming back.
Mrembo wanakuita nani?
Naitwa Violet.
Violet.
Yeah.
Aha, Violet, wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Yeah.
Umekaa Mtwapa muda gani?
3 years.
3 years.
Yeah.
Sifa moja Mtwapa yenye hata kama umelala hivi ukiamshwa ukiulizwa unasema ni gani?
Mtwapa is okay. I can't complain much. Mtwapa, it's okay. Yeah.
Mtwapa is okay.
Yeah. I can't say that there's a problem because problems are and I can't complain much, but I can't say Mtwapa is it's okay.
Oh. What is it famous on? Mtwapa.
Famous.
Inajulikana nini Mtwapa? Ile kitu ikitajwa tu inatambulisha Mtwapa.
That one I can't get.
Hiyo hawezi ukajua. So recently tulifanya video huko Bamburi. Video yenyewe ukiingia kwa channel yetu pale, video yenyewe inaitwa Kuja Bamburi, Beba Mwili Akili Utazipata Huku Huku Bamburi Fisheries. Sawa, watu wa Bamburi wakasema Mtwapa sasa hii imeisha. Kwanza unakubaliana na huo usemi?
Mtwapa ijaisha. Mtwapa is a very big city other than nini Bamburi. If you can go far, Mtwapa is good than Bamburi.
Walisema eti Mtwapa sasa hii wamemaliza kabisa, Bamburi eti sasa ndo Bamburi ndo ya moto.
Kwani Mtwapa imeisha je? Because I see this is a big city, so I don't see any problem that.
Okay, bado Mtwapa iko vizuri.
Yeah.
Una friend, kwa nini wanasema hivyo? Walikuwa wanasema hivyo kwamba eti Mtwapa sasa hii imelala sana.
Maybe they have their own reasons, so I can't say anything about that. Yeah.
Okay, but Mtwapa bado ya moto.
Mtwapa iko moto sahi.
Bado iko ya moto tena sana.
Yeah. Mali kuko blessed na mali kuko everything is going better. Lazima tu waongee vibaya.
Okay, mahali ambako kuko blessed na
Everything is okay. They have to, lazima tu waongee vibaya.
waongee mbaya.
Yeah.
Kwa hivyo hao ni haters.
Yeah, obvious.
But Mtwapa ndo mpango mzima.
Mtwapa is the best. Mbona Mtwapa ndio kila mahali, kila mahali, na Mtwapa mi naona watu wanaishi vizuri. Everything is going on good there.
Okay. Awesome. Uko na Instagram?
Yeah.
TikTok?
Yeah.
Tupe handle zako hapo ndo watu wakufuatilie fuatilie.
Instagram Violet Viola, like, TikTok Hot Cake.
Hot cake. Keki ile, keki moja ile.
Hot Cake, double E mwisho.
Lakia. Okay. Sawa sawa. Awesome. Mtwapa amesema bado ni ya moto na sisi ni nani tukatae, na huyu mwenyewe anaishi Mtwapa. Wacha tutafute maoni ya mwenzako. Wacha tutafute maoni ya mwenzako. Hey, mrembo mambo?
Poa sana.
Wanakuita nani mrembo?
Wananiita kama Jacinta, Sugar Lips, yeah, ndio majina yangu kamili.
Jacinta ama Sugar Lips?
Ama Sugar Lips. Yeah, just a nickname ya mtaani.
Oh, nickname. Aha. Awesome. So, wewe ni mkazi wa Mtwapa. Juu sisi leo tumetokezea huku Mtwapa, tunataka tufahamu Mtwapa inajulikana na nini hasa.
Okay, kwangu mimi naweza sema Mtwapa ni inajulikana okay kwa masifa yake, kuna ile there's a lot of people and like naweza sema kama mi hii biashara yangu pale nilikuwa ilikuwa chini kiasi, lakini vile nilikuja hapa Mtwapa naweza sema like business iko yani ni inaendelea poa, lakini kama bei ya pale Shanzu pale tulikuwa si kama hapa Mtwapa, like hapa like you can interact with people, yani ni place tu poa sana.
Umeishi Mtwapa kwa muda gani?
Like sai ni 5 months, yeah.
5 months.
Yeah.
Aha. So unasema Mtwapa inajulikana kwa biashara.
Yeah, mi kwa kivyangu mimi yani naweza sema biashara iko sawa.
Aha, biashara Mtwapa iko sawa.
Yeah.
Kwa watu wengine ushawahi kusikia labda mitazamo yao juu ya Mtwapa?
Yeah, pia na kuna nini like okay, kuna biashara mingi inafanyika pale.
Yani kama tuseme ni town ndogo tuachene, like it's kama ni town ndogo.
Ni kama town ndogo.
Yeah.
Tulifanya video nyingine siku nyingine, tulifanyia Bamburi. Video mtazamaji, hiyo video inaitwa Beba Mwili Akili utazipata huku Bamburi Fisheries. Nenda kwa channel yetu hapo chini, tafuta hiyo video, labda utaiona, alafu utaelewa chenye tunamaanisha. But tukifanya hiyo video, watu wa Bamburi walikuwa wanasema Mtwapa imekwisha. Mbona watu wanasema Mtwapa imekwisha? Mnakwamia wapi huku?
Mto, yani tuseme maybe ni vile Bamburi like they have, yani wamedevelop, kuna new clubs, yani there's a lot of entertainment, na ukiangalia Mtwapa pia imekuwa da like hakuna hizi fancy nini places like unaweza enda uka fun kama Bamburi. That's why
Zilienda wapi juu Mtwapa kulikuwa kwa moto, zilienda wapi siku hizi?
so najua the more you open something new ndio watu wanakuja kwako.
Aha. Ndo watu oho.
Yeah, so the way vile unafungua kitu mpya watu wanakimbilia kwako.
Kwa hivyo na maana watu walitoka Mtwapa wakaenda Bamburi.
Yeah, kwa sababu maybe vitu mpya zenye zimefunguliwa.
Ah, okay. Kumbushia watu tena jina lako.
Jacinta ama Sugar Lips.
Nani uko kwa TikTok, Instagram, Facebook, YouTube?
Yeah, niko TikTok, niko Instagram, yeah, Facebook. YouTube niko lakini bado sija
Weka handle zako zote za social media hapo ndo watu wako follow.
I ni TikTok Jesse at 254, Facebook, Instagram Jacinta Lopez na Facebook Saksh Morgan Aurora.
Aha. Ah, awesome. Nashukuru kwa kuongea na sisi. Thank you very very much.
Asante sana.
Wacha tuangalie watu wengine kama wanasema nini kuhusu Mtwapa. Mtwapa, je, Mtwapa inatambulika na nini kwa sasa? Alafu mbona wanasema Mtwapa kidogo imeshapoa?
Imerudi chini.
Tatizo liko wapi? Baki na sisi, baki na FocusBar TV. Hapa ndo tunaongea na watu, tupate hisia za watu kuhusu hali halisi, mambo halisi ambayo yanafanyika mtaani. Yes, na mafunuo na maelezo kama hayo ndo ambayo tunahitaji, kwa sababu wakati mwingi nilikuwa ninashangaa kwamba wapi Mtwapa watu wanakwamia, mbona Mtwapa wanasema imekufa? Lakini maelezo kama yako au maelezo ni ya muhimu sana. Wacha tuongee na wanangu hapa nguvu, alafu tujue. Aha. Hey madam, mambo? Uko fiti eh? Wanakuita nani madam?
Unaniita nani?
Mimi naitwa Focus kutoka FocusBar TV. Leo tunauliza watu wa Mtwapa. Mtwapa inatambulika na nini? Yaani ukisikia tu Mtwapa hivi, sifa ya Mtwapa ni gani?
Njoo bali wote bali.
Ah, mrembo mambo? Niaje? Kuja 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 ongea na Mtwapa. Mtwapa inatambulika na nini?
Oh.
Si
Mtwapa tunajulikana na biashara.
biashara. Oha. Hicho ni kimoja. Cha pili?
Cha pili. Ah, we, hebu endeni.
Ah, tuambie tu mama, tuambie tu mama.
Mtwapa.
Eh,
Wamama hapa wanajua kucheka kweli, wasichana.
Mtwapa hii.
Hiyo ndio kazi yao.
Wamama wanacheka vizuri.
Kucheka, kutega.
Eh. Oh, kutega. Oh, wamama wanatega. Oh, wanatega Mtwapa hapa. Kwa hivyo hiyo pia imetambulisha Mtwapa. Ehem. Recently kuna video sisi tulifanya. Channel yetu by the way inaitwa FocusBar TV pale kwa YouTube. Eh. So kuna video tulifanya Bamburi. Video inaitwa Kuja Bamburi Beba Mwili Akili Utazipata Huku Huku Bamburi Fisheries.
We.
Umeona? Na watu pale walikuwa wanafunguka wanasema siku hizi Mtwapa imekwisha, mambo ni Bamburi.
Mtwapa haijaisha.
Sasa tukawa tunataka kujua Mtwapa mnakwamia wapi, mbona umeisha?
Tuite.
Eh?
Endeni mahali ingine.
Ni wapi Mtwapa mnakwamia?
Tumehamia Bamburi.
Oh, so mmetoka huku mmeenda Bamburi. Oh, okay. Kwa hivyo ninyi tu bado.
Ah.
Awesome. Ah, mambo? Niaje bro? Wazi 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 wazi. Bro, mambo vipi? Leo sisi tuko huku kwenu bwana. Tunataka tujue kitu kimoja. Mtwapa. Mtwapa inajulikana kitu gani? Sifa za Mtwapa nini?
Za Mtwapa ni nyingi sana.
Ehe, moja. Tuambie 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 brother, tuambie, funguka. Zile kile kitu yani Mtwapa ikitajwa hivi.
Raha nyingi, raha nyingi, burudani.
Eh? Burudani. Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Ehe.
Mambo na game game nini.
Game game. Game game zipi ndugu yangu?
Kama ma football huko juu.
Oh, mko na football pitch kama ehe.
Si ndio?
Hiyo pia game, kwa hivyo bado ni Mtwapa.
Bado ni Mtwapa.
Ehe.
Hebu sema vitu vingi sana.
Eh. Siku hizi lakini kule Bamburi wanasema eti Mtwapa kwisha ishapoa.
As in kusha, as in vipi yani?
Tulienda Bamburi kule, kuna video tulikuwa tumeenda kufanya. Video fulani ukiangalia kwa channel yetu inaitwa Kuja Bamburi Beba Mwili, Akili tutazipata huku huku Bamburi Fisheries. So tukaongea nao tu pale, wale jamaa wanasema washamaliza Mtwapa. Sema Mtwapa kwisha. Wewe unafikiria kwa nini watu wanafikiria Mtwapa wamemaliza?
Kwa nini? Unajua as in kila mtu anavyo venye anafikiria, umeelewa?
Aha. Aha. Aha.
Sawa, mimi nikienda Bamburi nitasema kama mimi ni mkaji wa Bamburi, nitasema Bamburi iko sawa.
Eh. Eh. Aha.
Umeelewa?
Okay.
Na kama mimi ni mkaji wa Mtwapa, nitasema Mtwapa iko sawa, umeelewa?
Aha. Oh, okay. Kwa hivyo ni kama kila mtu anajaribu kuvuta upande wake.
So kila mmoja anajaribu kuvuta upande wake.
Ionekane kwake kwao ni bora.
Yeah, exactly. So ni kama wewe uulizwe kwenu mmepika nini, hata kama mmepika omena tena huwezi sasa it's like that, ni kama hivyo tu.
Ah, okay. Utasema tumepiga biriani bwana. Eh. Aha.
So kama ni burudani, Mtwapa burudani iko, Bamburi burudani iko.
Aha. Eh. Eh. Iko.
Umeelewa? So
Ni ile tu burudani umezoea ndio hiyo.
ndio hiyo hiyo tu.
Ah, awesome. Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Tommy Lee.
Tommy Lee. Ah, awesome. Tumefurahi bwana kuongea na wewe Tommy Lee.
Oh.
Na mimi naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. Fika pale kwa YouTube tafuta FocusBar TV. Alafu utajikuta hapo umetisha bro.
Hamna noma.
Pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. Mwanangu vipi?
Umetisha eh?
Oh, sawa. Wanakuita nani bro?
Naitwa Ngala mimi.
Ngala.
Eh.
Mtwapa, sifa za Mtwapa ni gani bro?
Sifa, yani zitaje kuanzia moja mpaka ngapi?
Taja tu mbili tu, taja tu mbili. Yani kitu ile kitu Mtwapa tu kitajwa hivi ile kitu inakuja tayari kwa akili. Dada.
Mtwapa ukitaja Mtwapa wewe unamaanisha starehe. Yaani Mtwapa ni mji wa starehe, burudani, mambo na klabu, mziki, nini, mambo kama hayo ndio yanajulikana Mtwapa.
Burudani, burudani, starehe. Aha. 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 Wa ndo nyumbani hapo.
Kabisa.
Wa wanasema lakini siku hizi ishapoa, eti Bamburi ishamaliza.
Mm. Kupoa inapoa kweli, sababu Bamburi nayo ni kama ndio inakuja kali kule sasa.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Mbona Bamburi wanaomaliza?
Shida, mi naona Mtwapa kidogo mambo ya drainage inasumbua. Imekuwa sasa watu ni kama wanahamia Bamburi kule.
Oh, drainage. Aha, aha.
Bamburi kidogo barabara ziko sawa nini,
Oh, so kidogo huku bado mambo fulani hayajaangaliwa vizuri.
bado kidogo kuna mambo fulani Mtwapa haijawekwa sawa.
Kwa mtazamo wako mnaona kama Mtwapa bado itarudi tena ama ndo imeisha itaisha ikuisha hiyo?
Haijaisha, haijaisha.
Eh. Itaamka tena.
Mtwapa itaamka, itaamka.
Eh. Mzee Ngala mwenyewe. Nimeshukuru sana kuongea na wewe bro. Naitwa Focus.
Haina noma.
Tuko pale FocusBar TV pale YouTube. Tafuta hapo, utajiona hapo umetisha sana bro. Shukran, shukran bro. Aha, sawa. Wacha tupate maoni ya wengine. Tupate maoni ya mwanaume. Mambo vipi? Wazi wazi. Mimi naitwa Focus.
Yes.
Natoka FocusBar TV.
Yes.
Angalia kamera zetu hizo. Leo tunataka tujue sifa za Mtwapa. Mtwapa inajulikana na nini? Sifa mbili tu.
Inajulikana kibiashara.
Aha, biashara,
Na pili utalii.
utalii. Aha. Kwa hivyo Mtwapa ukisema biashara ndo hapa hapa.
Hapa tayari si unaona hata tuko kwa biashara.
Utalii hapa kweli tuko mlangoni mwa biashara hapa. Aha. Aha, hiyo ni vizuri. Recently tulifanya video nyingine, tulifanya video Bamburi pale. Bamburi, watu wa Bamburi wakasema Mtwapa ishamalizika, Mtwapa kwisha. Wewe unafikiria kuna ukweli?
Ukweli uko sasa imekuwa down upande wa tuseme club.
Eh. Eh.
Upande wa club ilikuwa inashika, lakini sasa hii imepitwa na Bamburi sana.
Sasa inakwamia wapi? Mna wapi mnakwama Mtwapa?
Hapo siwezi
Ama hii mvua kama ni mvua ilianza kuanyea lini?
la hiyo siwezi jua tatizo ni nini.
Eh. Aha. Lakini kwa kweli kidogo sasa mmeshuka.
Imeshuka, imeshuka.
Ah, awesome. Kumbusha tena jina lako hapo.
Naitwa William Mzungu.
William Mzungu.
Yeah.
Yes, anaitwa William Mzungu, anasema Mtwapa ni hub ya biashara na umesema biashara na utalii.
Na utalii, burudani pia.
Umetisha, umetisha bro.
Asante.
Umetisha. Madam, mambo? Kuja ongea na sisi. Ah, ongea na sisi kitu kipo. Ah, wewe sio Mtwapa. Wewe ni wapi? Likoni. Ah, basi njoo tukuulize mambo ya Likoni. Njoo tukuulize kuhusu feri. Kuja tukuulize kuhusu feri. Hautaki? Bro, mambo? Wazi.
Wanakutana naye bro?
Asema.
Oh?
Asema.
Omala, jina lako wanakutana nani?
Naitwa Nicholas.
Oh, Nicholas. Umekaa mtu, wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Ah.
Haukai huko. Wewe ni mgeni kabisa? Yes. Tumepata mgeni hapa. Huyu hajui mambo ya Mtwapa kabisa lakini anakaa Mtwapa. Umetisha. Mrembo mambo? Kuja ongea na sisi kidogo. Hautaki? Hataki kuonekana. Hataki kuonekana. Ah, wacha tuongee na wazito sana, ndo wazito wa Mtwapa. Oh, mambo vipi? Mambo vipi bro? Aha, hao ndio wenye Mtwapa sasa. Wanakuita nani bro? Wanakutana nani bro?
Mia.
Wewe aha, wacha tuongee na mzito hapo. Bro, mambo vipi?
Kabisa.
Wanakuita nani?
Jacob.
Wanakuita?
Jacob.
Oho. Wewe ni mkazi wa Mtwapa. Umekaa Mtwapa hapa miaka mingi. Ukisikia Mtwapa, sifa gani inakuja?
Sifa.
Sifa ya Mtwapa ile ukisikia tu Mtwapa hivi ina click kwa akili.
Sifa kuhusu nini yani?
Yaani umahiri wa Mtwapa nini? Sifa Mtwapa ni gani?
Ni mahangaiko tu ya kila siku ama?
Mahangaiko. Mtwapa mnahangaika sana.
Ndio.
Shida nini? Mbona mnahangaika sana Mtwapa hivyo?
Hakuna pesa.
Mapeni pesa, mapeni Mtwapa hakuna.
Hakuna kazi, hakuna.
Hakuna kazi. Kwa hivyo hapa Mtwapa ukisikia Mtwapa mahangaiko.
Ndio.
Wa.
Mahangaiko kwani ni uongo, si ni kweli?
Aha. Mahangaiko. Mnateseka sana huku mzee. Wa bro, poleni. Poleni, poleni bro. Sasa siku nyingine tulikuwa Bamburi pale tukafanya video fulani inaitwa kuja Bamburi beba mwili akili utazipata huku. Walisema Mtwapa kwisha, Bamburi wanasema watu wa Bamburi wanasema washamaliza Mtwapa.
Si ni kweli?
Wewe unafikiri kwa nini? Hivi kwanza ni kweli?
Ni kweli, sasa hii Bamburi ndio wenyewe.
Bamburi ndio wenyewe. Mtwapa kwisha. Ilianzaje anzaje, mlishuka shuka vipi?
Biashara ziliharibika, sasa hivi vilabu kubwa ziko Bamburi.
Ni wakati gani labda ndo zilianza kushuka?
Wakati wa corona.
Corona. Corona ndo ikaua Mtwapa na ikaamsha Bamburi. Wow.
Sasa matajiri wote wako huko.
Matajiri wote wako Bamburi. Kwa hivyo Mtwapa sasa tushamaliza.
Mtwapa imeisha.
Unaona kama Mtwapa itapanda tena ama ndo hivyo hiyo kesi imeisha na ndo Mtwapa imezikwa hivyo?
Inaweza panda.
Inaweza ikapanda tena. Aha, kumbushia tena watu jina lako pale, alafu unaweza ukatuma salamu kwa wazazi wako pale, alafu atakuona utakuwa umetisha sana brother.
Nitume salamu kwa hiyo sitatuma.
Mtumo au usitume. Kwanza wanajua uko huko. Wanajua? Ah, sawa basi. Jina lako tukumbushie tena pale alafu Jacob.
Jacob.
Asante sana brother. Wewe umetisha. Mtwapa ndio hivyo, Mtwapa wanasema Mtwapa imemalizika. Lakini pesa nazo Mtwapa hakuna. Itabidi bro msitafute bro pesa. Pesa Mtwapa itabidi msitafute. Brother, mambo vipi bro? Amesema Mtwapa pesa hakuna.
Ni kweli Mtwapa pesa hakuna, starehe mingi,
Starehe pia zimeongezeka.
starehe mingi sana Mtwapa, lakini pesa hamna.
Sasa bro, wanasema starehe ni gharama. Hizi mnafanyaje bila pesa?
Ni ile tu yani kubangaiza bangaiza kile umepata unajimuisha hiyo kwa maisha hiyo hivyo hivyo tu yani unasukuma unapiga nao sherehe inaisha hivyo hivyo, unapata hata kesho una hata tena.
Aha. Oh, hiyo kidogo unapata unapiga nayo sherehe. Hiyo kidogo ukitafuta ukipata unapiga nayo sherehe. Eh. Wow. Kwa hivyo Mtwapa pia iko vizuri kwa upande wa sherehe.
Mtwapa upande wa sherehe, we hapa umefika.
Eh, hapa ndo kwao.
Hapa ndio home.
Wanasema lakini Bamburi sasa imemaliza Mtwapa kabisa.
Ni kweli saa hii Bamburi inapanda upande pia, ni kama tu hapo imefikia kama pale hapo Mtwapa mwanzoni.
Aha.
Mtwapa mwanzoni ilikuwa ndio iko juu, lakini
Kulianzaje anzaje ndio Mtwapa ikaanza kuisha hivi?
hii mambo ilitokea wakati wa corona ilipokuja, ndio hao mambo akaishaisha.
Eh. Aha.
Lakini saa hii pengine mwaka uja, yani tukiendelea kunaweza improve kainuka tena.
Oh, okay. Oh, okay. Awesome. Jina lako nani tena ndugu yangu?
Jina langu mimi naitwa Daniel.
Eh. Daniel. Awesome. Daniel amesema ukweli wake kabisa. Anasema Mtwapa imeisha lakini inakuja juu. Bro, mambo ga Mzito. Mzito, wanakuita nani bro?
Wananiita Dominic.
Dominic.
Yeah.
Mzito, wanakuita nani?
Hii ni microphone. Inachukua tu sauti yako. Alafu sauti yako ikichukuliwa inaingia pale kwa kamera. Ikishaingia pale kwa kamera ukiongea hivi watu wanasikia. Wewe unataka kuongea? Wacha niongee na Dominic. Dominic, wanasema Mtwapa.
Yes.
Ukisikia Mtwapa nini inakuja kwa akili yako? Sifa Mtwapa ni gani?
Sifa Mtwapa. Sifa Mtwapa huku ni nzuri huku, malavdavi kibao, kila kitu, mambo safi tu.
Aha. Mtwapa
Malavidavi kabisa huku, Mtwapa rai.
mala vidavi kibao. Mambo kwa burudani. Mambo ni burudani tu.
Mambo safi tu huku.
Aha. Hiyo ni sifa yake moja Mtwapa.
Huko sifa yake huko moja huko.
Wa, wewe umekaa Mtwapa kwa muda gani?
Ukiingia Mtwapa kutoka si rahisi.
Ukiingia Mtwapa utabaki hapa hapa.
Au unabaki tu hapa hapa.
Mbona si rahisi bro, shida ni nini? Shida ni nini?
Shida huku.
Mbona mtu aingie alafu ashindwe kutoka?
Asi watoto kibao huku, ukiingia huku unaona ukiingia kutoka si rahisi, kutafuta tu.
Watoto.
Watoto kibao huku. Una akili yako. Kile ambacho nileta huku, bila hivyo hautarudi nyumbani.
Kwenu wanakusahau
Aya, kwani wanakusahau?
ama kwenu wanazika mgomba?
Hata unaweza rudi nguo zenyewe huko.
Lakini siku hizi nasikia wanasema Mtwapa imeisha sasa hii. Bamburi, watu wa Bamburi wanasema wamemaliza Mtwapa.
Bado hawajamaliza Mtwapa.
Bado. Wewe unafikiri kwa nini wanasema hivyo?
Bado yuko na IT yake huku.
Wewe unafikiri kwa nini watu wa Bamburi wanasema washamaliza Mtwapa?
So wanasema washamaliza sababu wanasema walikuja vuruga vuruga akamaliza. Na sasa ndio inaanza mpya sasa hii.
Oh, sasa hii Mtwapa
Inaanza kunuka tena sasa hii.
Awesome. Kumbusha tena tu jina lako hapo.
Inaitwa Dominic.
Anaitwa Dominic mzito mzima, anasema Mtwapa bado haijamalizika, ndo kwanza ndo kwanza ndo kwanza ndo kwanza inachipuka. Wanakuita Alice.
Alice.
Naomba nikalie hii kiti yako. Hii story itakuwa ndefu. Jina wanakuita Alice.
Alice. Yeah.
Mtwapa sifa yake moja kubwa ni gani? Mtwapa. Ukisikia tu Mtwapa hivi hata kama umelala unaamka hivi. Alafu nasema ndio hiyo ni sifa ni gani?
Hey, sifa zake kubwa ni uraibu ndio mwingi, starehe nyingi huku.
Mtwapa huku starehe ndo nyingi.
Hiyo ndio najua.
Hiyo ndo unajua. Wow, okay. Alafu tulikuwa kule Bamburi tukashuti huko, wakawa wanasema wakazi wa Bamburi wanasema sasa Mtwapa imekwisha kwa sababu Bamburi sasa iko juu. Hivi unakubaliana na huo usemi kwamba eti sasa Mtwapa wamemaliza?
Ni kweli.
Ni kweli? Wewe ni kwa nini wanasema hivyo unafikiria?
Sababu hata kibiashara Mtwapa imekuwa chini biashara. Ukienda sababu ya Bamburi biashara iko juu, sababu hata kama ni baa nyingi unapata ziko Mtwapa, zimeenda huko sehemu za Bamburi. Watu wengi wamekimbia Bamburi.
Watu wengi wamekimbia Bamburi. Biashara Mtwapa imeshuka. Wewe ni kwa nini unafikiria hiyo kitu ilifanyika? Mbona watu walikimbilia Bamburi?
Mbona hapo siwezi elewa sasa, sijui. Yeah.
Kwa sababu hapo nyumbani Mtwapa ilikuwa ndo kusema. Ama unaona wapi Mtwapa mlikosea?
Siwezi jua kwa sasa hapo mwanzo, hapo mbeleni ndio ilikuwa haijainuka Bamburi. Basi sasa naona sasa imeinuka, imejengwa hata kuliko huko, imekuwa na mabiashara mengi kuliko Mtwapa.
Ndo watu wakafuata.
Watu sasa wamefuata kule vile starehe pia sasa zimekimbilia huko.
Hapo sasa umeongea ukweli na mchango wako ni muhimu sana. Tukumbushie tena jina lako pale kwa mtandao. Alafu kama uko na Instagram, uko na Facebook, uko na YouTube, pia unaweza ukazitaja pale watu wakufuatilie. Kama uko na biashara yote ya mtandaoni uhitaji pale watu wakufuatilie, alafu utakuwa umetisha.
Mi kwa Facebook najiita Baby Alisha Alice. Pia kwa Instagram ni hivyo Baby Alisha Alice. Na kazi yangu ni hii ambayo unaona hapa, hii ya napika chipsi, kuku.
Okay.
Ni kazi ndogo sasa ndio nimeanza, bado haijainuka.
Awesome. Watazamaji wa FocusBar TV pale kwa mtandao, kama utajipata Mtwapa, fika kwa
Alisha Alice.
Baby Alisha. Ukule chips hapa, chips kuku, chips mayai, zote ziko hapa.
Zote, kila kitu iko hapa.
Awesome. Umetisha sana madam. Tumeshukuru eh? Shukran, shukran, shukran sana. Yes, hizo ndo sifa za Mtwapa. Hizo ndo sifa. Big man Bazu. Big man Bazu.
Mambo nini bro?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Max.
Max.
Yeah.
Mtwapa, sifa ya Mtwapa ni gani?
Sifa Mtwapa.
Ile sifa ya Mtwapa ile ambayo ile
Huku ni raha tu ndo ziko hapa. Sifa Mtwapa ni raha, watu kujienjoy pia, unaona?
starehe
Starehe ndo mingi tu upande huu kwanza, upande huu kunaitwa Posta huku.
ndio nyingi huko. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ukija Mtwapa wewe lazima ukuwe umejipanga, bila hivyo
Lazima uje ukiwa umejipanga, kama ni pochi leo limejaa vizuri nini na nini.
na itakuja itaisha tu huko.
Itakuja inaisha huku huku mara moja.
Urudi kwenu kama huna ki.
Unarudi kama huna kitu. Kwanza una
Tunasikia kuna wazungu wanakuja hapa lakini baadaye wanaendesha bodaboda
baada ya hiyo hata kuacha kuendesha bodaboda, hata basikeli yenyewe unashindwa kuendesha.
hapa hapa Mtwapa.
Hapa hapa Mtwapa.
We! Na pesa yote wanakuwa wameacha hapa hapa Mtwapa.
Pesa yote wanakaa wameacha hapa hapa Mtwapa.
Alafu wanasema eti lakini sasa Mtwapa imeisha. Bamburi tulienda Bamburi kwa watu wa Bamburi wanasema Mtwapa sasa hakuna kitu tena, imeisha.
Mtwapa haijaisha, Mtwapa iko.
Kweli? Uona friend, kwa nini wanasema hivyo watu wa Bamburi?
Si ni ile tu wanataka hizo ni kiki tu, wanataka watu wasije huku waende kule Bamburi, wanataka kujenga ile mtaa wa Bamburi, lakini
Watu wa Bamburi wanapenda kiki.
wanapenda kiki ya.
Ona sasa watu wa Bamburi ni kiki ndio wanapenda kutembelea, lakini Mtwapa bado ipo.
Bado Mtwapa iko na bado itakuwa tu.
Awesome.
Ya.
Sisi leo tulitaka tujue hilo. Je, Mtwapa sifa yake ni gani? Na tunashukuru kwa hiyo sifa hiyo ambayo ipo maridadi.
Mtwapa sifa yake ni kubwa tu. Ah, sawa. Ehe.
Aha.
Ah, sawa.
Awesome. Tumeshukuru sana bro. Wacha tutafute mara maoni ya wengine hapa. Tutashukuru sana. Asante. Asante kabisa. Asante. Asante tena sana. Asante. Aha, wacha tuongee na mrembo wetu. Mambo? Aha. Mambo vipi mrembo? Tukumbushe jina lako tena.
Benedict.
Wanakuita?
Benedicta.
Benfica.
Benedicta.
Oh, Benedicta. Wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Ah.
Umekaa Mtwapa miaka ngapi sasa?
Miaka 10.
Miaka 10. Sifa moja ya Mtwapa ni gani? Bila shaka unajua sifa Mtwapa, kama umekaa hapa miaka 10 unajua sifa moja ya Mtwapa. Mtwapa inasifika na kitu gani?
Mtwapa.
Eh.
Malaya.
Ah? Malaya.
Oh?
Malaya wako huko.
Eh.
Malaya bro wako wengi hapa?
Ya Mungu wengi sana.
Kweli? Wewe wako bro, unasema malaya ni wengi hapa?
Eh?
Malaya ni wengi hapa?
Hapa hiyo ndio sasa, hiyo ndio kazi yao Mande Mwengi.
Wako wapi?
Hao yani kazi zao usiku.
Eh. Hizo ndo wanatoka toka usiku, sasa wamelala.
Eh.
Usiku wanachomoka. Wako kazi.
Hapo sasa hiyo ndio sasa kazi yao sasa.
Mtwapa sifa yake kubwa amesema ni hiyo.
Malaya.
Sio mimi. Kazi wa Mtwapa amesema hiyo ndo baadhi ya sifa yao. Lakini tulienda Bamburi.
Mm.
Tulikuwa tunashuti Bamburi kule.
Mm.
Wakasema kwamba Mtwapa lakini sasa hii imekufa. Hivi ni ukweli?
Eh, saa hii imekufa kufa. Sasa saa hii wanaenda Bamburi.
Wanatoka Mtwapa wakaenda Bamburi.
Eh.
Alafu wanarudi huko kulala.
Eh.
Mbona wanatoka Mtwapa tena? Kwani Mtwapa mbona wanakutoka tena?
Si hakuna kazi, wanasema kazi inaenda ikiisha Mtwapa.
Kwani mwanzoni wateja wao walikuwa kina nani?
Hao hao wa Mtwapa.
Oh.
Mm.
Sasa hii wanaenda Bamburi.
Eh.
Kwa hivyo wanunuzi sasa hii wamehamia Bamburi.
Sawa.
Nasikia maneno. Wanunuzi wako Bamburi. Na hiyo sio mimi nimeongea. Sio kasema eti mimi nimeongea. Mkazi wa Mtwapa mwenyewe amefunguka, amesema sifa yake. Alafu pia kasema Mtwapa sasa hii inakufa, wanunuzi wako sehemu za Bamburi.
Sambamburi.
Maridadi. Wacha tuongee na dada zetu hapa wengine. Kama watakubali kuongea na sisi. Mrembo, mambo? Kujeni tuongee, kujeni tuongee. Wacha tuongee na hao. Kujeni tuongee. Leo tuko tunauliza, tunauliza tu jambo moja tu. Mtwapa sifa yake nzuri ni gani? Eh? Hamuishi huko eh? Hawa hawakai huko. Hawa hawakai huko kabisa. Hawa wamesema wanaishi Bamburi. Wale hawaishi huko. Wanakuta?
Ah, yaani mimi naitwa Franki.
Oho.
Ah.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa hapa.
Ah, mimi mkazi wa Bamburi bro.
Unaishi Bamburi.
Ah.
Lakini mchana uko Mtwapa.
Niko Mtwapa.
Aha. Unanikumbusha wimbo mwingine ulikuwa unaitwa Amekoma. Huo wimbo ulikuwa unaongelea Side Mnyamwezi. Anaishi Mbezi lakini kulala, anashinda Mbezi lakini kulala ni nitasikiza tena alafu nitakumbusha. So wewe unaishi unashinda Mtwapa, kulala Bamburi.
Ah.
Ukisikia Mtwapa imetajwa, sifa yake ni gani inakuja kwa akili yako?
Mtwapa ina sifa mbaya sana.
Ha? Kivipi bro?
Mtwapa ina sifa mbaya kwa sababu ukisikia Mtwapa inasifiwa, inasifiwa kwa sababu ya hawa ndugu zetu wa kike.
Eh. Ndugu zetu wa kike, kina dada zetu.
Ah, wale wana dada zetu hawa wanazunguka barabarani usiku wanauza mwili.
Ah.
Japokuwa ni kazi lakini pia na ndio pia naharibu nini?
Eh. Wako hapa Mtwapa.
Ah, hapa Mtwapa.
Eh. Kwa wingi.
Kwa wingi sana.
Wako wapi hapa?
Area za Kasorina, ukishika Kasorina kwenda mbele huko utapata.
Eh. Hapo ndo wako hapo.
Ah.
Kwa hivyo hiyo ni sifa ya Mtwapa.
Hiyo ni sifa Mtwapa sana.
Lakini nasikia siku hizi watu wa Bamburi wanasema Mtwapa wamemaliza, Mtwapa wanasema Mtwapa sasa hii imepoa. Una friend, kwa nini wanasema hivyo? Bamburi wanasema Mtwapa imepoa sasa hizi.
Ah, kusema
Bamburi haiko, Mtwapa sio ya moto tena.
kwa sababu Mtwapa si moto tena. Mtwapa bado iko moto.
Mbona watu wa Bamburi wanasema Mtwapa wamemaliza?
Ah, bado hajamaliza Mtwapa, hajamaliza.
Bado hajamaliza. Kwa hivyo Mtwapa bado iko moto pale pale.
Bado iko moto pale.
Ah, sawa. Jina ndio wanasema wanakuita Frankie.
Mimi naitwa Frank.
Unakaa Bamburi lakini unaishi Mtwapa? Awesome. Jamangu amesema yeye anakaa Bamburi lakini anashinda Mtwapa. Ni kama Side Mnyamwezi. Mambo vipi brother?
Mambo poa sana, mambo poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Cecil Miller.
Cecil Miller.
Cecil Miller.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Mimi ni mkazi wa Mtwapa.
Unafanya biashara ama unapiga bizi gani hapa Mtwapa? Biashara.
Biashara, biashara, biashara.
Ah, ukisikia Mtwapa imetajwa hivi, nini kinakuja kwa akili yako?
Ndio.
Hata kama umelala unakurupuka tu hivi.
Kitu ambayo ukitajwa Mtwapa inakuja kwa mind yangu ni sherehe na burudani na starehe.
Eh. Mtwapa hii moja.
Hiyo ndio 80% majorly ya business ziko hapa ziko based on sherehe na starehe kwa wingi.
Aha. Mtwapa hii. Sherehe na starehe.
Ndio.
Hiyo.
Klabu ni nyingi, miziki ni mingi, biashara ni nyingi na kukesha usiku ndio mchana.
Bro, hapo kwa klabu hapo Bamburi wanasema wamemaliza Mtwapa.
Ah, ah, ah.
Tulienda Bamburi siku nyingine tukashoot, eh. Kuna video yetu moja pale inaitwa Kuja Bamburi Beba Mwili Akili Utazipata Huku. Kwenye hii video watu wa Bamburi walisema wamemaliza Mtwapa.
Ah, ah, Mtwapa haishi kwa sababu kila actually Mtwapa kila kukicha, hata kama kuna klabu itafunga, lakini kila kukicha vilabu vipya vinabuniwa, vinafunguliwa, na labda kama kuna kile kilikuwa kinataka kufa kinanunuliwa na mtu mwingine, alafu kinakuja kwa management mpya.
Maoni yako ni gani juu ya hilo? Eh. Vinafunguliwa.
Sasa kuna hizo ambazo zinanunuliwa na zinakuja kwa management mpya, kuna zile zinabuniwa mpya na kuna zile ambazo zina upgradiwa.
Lakini ukweli usemwe, Mtwapa imeshuka sasa hivi.
Kushuka kwa Mtwapa ni vigumu kwa sababu sijui naweza sema ni nature yake. Kushuka kwa Mtwapa ni vigumu kwa sababu life ni ile ile, usiku mchana, usiku mchana.
Kweli.
Labda kwa mchana unaweza ona kumetulia, lakini ikifika saa 12, saa 12 pale saa 1 ndio sasa kumekucha, ndio sasa watu wanaanza sherehe.
Ndo kwanza kumekucha. Wa?
Utaona watu pilika pilika, shughuli kama venye unacheki, wanadada wamevalia kimtwapa kwa sana.
Aha. Wamependeza. Yes. Cecil Miller mwenyewe amesema Mtwapa kuisha ni vigumu.
Ni vigumu.
Hapa ni kama kawaida.
Hapa ni kama kawaida, ukisikia Mtwapa ni sherehe, burudani, iko nyumbani.
Na hapa ukisikia Mtwapa ni burudani. Iko nyumbani hapa. Awesome.
Yep.
Awesome.
Yep.
Kama wenye Mtwapa ndo wao wamefunguka ukweli wa Mtwapa, na baadhi wamesema Mtwapa bado haijakufa kabisa wala haijaisha.
Ndio. Haiwezi kufa, haiwezi kufa.
Ndo kwanza inaamka.
Yep.
Pamoja sana bro. Nashukuru sana kwa mchango wako bro.
Thanks sana. Thank you so
Wenzetu. Wenzetu. Oya oya oya.
Fresh mwanangu.
Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Wanakutana nani bro?
Ah, wanaita Walter mwenyewe the goat.
Walter the Goat.
Yeah man.
Greatest of all time.
All manzee. Yeah man.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa?
Eh.
Biashara unapiga hapa hapa Mtwapa?
Eh, hapa Baba Nof.
Sifa moja ya Mtwapa, ukisikia Mtwapa tu umetajwa, nini kinakuja kwa akili?
Eh, mabinti wetu manzee.
Mabinti wako na nini?
Eh. Eh, bwana wao wanapagaisha mwanangu vibaya sana.
Ni oha?
Eh.
Kwamba ni warembo sana ama?
Eh, warembo hapo wanakomoa.
Aha.
Eh.
Hebu eleza vizuri ndugu yangu.
Kuna wazungu wako hapa walikuja mwanangu.
Aha.
Lakini sasa wamparara sababu hawa mabinti wetu wanakomoa kukomoa vibaya.
Yaani mzungu alikuja kama mzungu, sasa yeye anarudi kwao kama
Ah.
Kama Mwafrika mmoja mbokoko vile anakuanga.
Mbwa koko ule amenyonyolewa manyoya yule ama ule amenyeshewa.
Ameloa na mvua hivyo hivyo sasa, mambo kama hayo.
Wa, nasikia mnawachomesha mahindi sana wazungu huku mtaani.
Wengine wapaka boda boda mwanangu.
Mnashindania abiria sasa na wazungu.
Ah, ona wako wengi sana mwanangu.
Mtwapa hii moja hii.
Ah. Wako tena wengi.
Na wakija walivyokuja walikuja kama wako vizuri kabisa.
Oja mabagi wabebana matatu hapa na mabagi, lakini sasa hizo boda boda pamoja nao.
Wa. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya Mtwapa.
Sifa ya Mtwapa.
Warembo.
Warembo.
Lakini pia wanakomoa.
Ah, wana wabaya, wana adabu.
Sasa tulifanya video nyingine huko Bamburi. Watu wa Bamburi wanasema washamaliza Mtwapa. Wanasema sasa Mtwapa imepoa. Unafikiria kwa nini watu wa Bamburi wanasema Mtwapa imepoa?
Kwa sababu hao waje klabu waje wakati wa corona sisi tuliumia sana upande wa club, lakini sasa ukiangalia upande wa Bamburi sasa hizi club iko juu, ziko nyingi, huku ni kidogo sana, investment iko chini, lakini Bamburi iko juu mwanangu kushinda Mtwapa.
We unafikiria ni lakini si Bamburi hata pia corona ilikuwa, mbona huku kufe kule kuendelee?
Investment inaenda chini sana huku.
Wewe unafikiria Mtwapa itapanda tena?
Siwezi jua mpaka ma investor wakuja wengi wazuri, kama ule yachi ule. Kama wale sasa.
Oh. Kumbushia tena watu jina lako pale kwa sababu mchango wako ni muhimu.
Yeah man, anaitwa Walter.
Walter mwenyewe.
Mtoto wa Nzilani the goat.
God.
Yeah man.
Bro, umetisha sana.
Shwari.
Mzee wangu. Heshima yako mzee wangu. Unakutana na mzee wangu.
Naitwa Mark.
Masha.
Mark.
Mark. Aha, leo sisi tumeamua leo. Leo sisi ni wageni wa Mtwapa, tunataka tuongee na wenye Mtwapa, tujue Mtwapa sifa zake. Alafu mbona Mtwapa anasema imekufa wakati Mtwapa sifa moja ya Mtwapa?
Ah, starehe.
Burudani. Mtwapa hapa ndo kwao.
Ah, ilikuwa kitambo. Lakini mimi si mkazi hapa.
Wewe si mkazi hapa.
Lakini mimi ni customer.
Wewe ni mteja.
Mimi huja hapa kama ni kustarehe kidogo afu narudi.
Wewe ni mkazi wapi?
Bamburi.
Bamburi. Wanasema Mtwapa imemalizika, lakini sasa hii Bamburi, tulikuwa Bamburi siku nyingine hapo tulikuwa na shoot hapo. Wanasema Mtwapa mambo yake kwisha. Wewe unafikiria kwa nini Mtwapa imeisha?
Unajua pia watu wanaenda kwa kudevelop itwaje?
Maendeleo.
Sasa kule unaweza pata hapa unajua kumejengwa na wale wazungu nini. Lakini sasa kule Bamburi sasa hii wajua wale ambao walikuwa wakifanya kazi wameretire wanajenga kule. Alafu sasa sehemu za burudani pia zinakuwa nyingi.
Hiyo ndio sababu imeinua
Alafu sasa kunapata klabu za nguvu sasa ziko kule.
Kwa Bamburi. Kwa hivyo hiyo kaput Mtwapa.
Siwezi sema kaput, lakini imeenda chini kidogo.
Wewe unaona Mtwapa kuna nafasi ya Mtwapa tena kupanda tena?
Iko, kuna uwezekano.
Bado kuna nafasi ya Mtwapa kuamka
tena kubwa sana. Naamini.
Mzee wetu hapa amesema Mtwapa bado kuna nafasi ya kukua tena. Lakini bado mpaka tuione kwa sababu mpaka sasa hivi Bamburi wanawakimbiza mzee.
Bwana, Swala gani
Bamburi wanawakimbiza sana. Sifa moja ya Mtwapa ni gani?
Sifa moja Mtwapa.
Tajia watu hivi hata kama umeamka hivi, umelala, unakurupuka na unataja sifa moja Mtwapa.
Sifa moja Mtwapa, mimi naweza kuambia mwanangu hapa Mtwapa. Yaani twabobea kwa watoto wazuri.
Warembo.
Watoto wazuri hapo malizi yani.
Mtwapa hii moja.
Hii Mtwapa hii moja yani. Yaani wachana nato kwa kwingine nao wanaongea ongea tu wanabwata bwata ati oh nini. Lakini wenyewe wanajua. Yaani hata mtu akiwata Amerika, Europe, wapi India, yeye mwenyewe anajua Mtwapa ni wapi.
Anashukia hapa hapa Mtwapa.
Yaani hapa hapa Mtwapa.
Mngekuwa na airport yenu angekuwa anashukia tu hapa.
Yani bro, yani uende east uende west bro. Mtwapa wakomboi. Hata wache ndivyo wanavyosema ati ngoja niongee nimalize, utapewa nafasi yako bro. Ona useme ati ukaonoko kwingine watu wanasema ati oh sijui nini. Huko kweli bab club yako kibao. Lakini warembo wenyewe wanatoka huko ndo wanaenda huko.
Sasa hapo yani klabu ziko Bamburi.
Lakini sasa klabu sasa nimesema klabu ziko Bamburi.
Lakini
Yani ziko nyingi.
Ziko nyingi Bamburi.
Ziko nyingi huko pia zipo.
Alafu warembo wanatoka Mtwapa.
Wanaenda labda kwa hustle tu, huko.
Wanaenda kwa hustle
Lakini Mtwapa mimi naweza sema ni sifa nzuri kwa tuko nayo yani warembo yani tuko nao yani full full yani. Bahari tuko nayo pia hapa hapa Mtwapa yani hakuna kwenda mbali yani.
Wako na Pirates lakini pia
Kobana hapa hapa Pirates ipo lakini Ukomboe iko Bakobana ni Free Nation. Kama vile Pirates pale ati saa 10 mara oh sijui ondokeni.
Hii ya kwenu ni
hapa Free Nation unapiga Gani mpaka masaa yote
Kobakobana.
Kopa
unapotaka koba kobana.
Inaitwa Kobakobana.
Yani wewe wande yesi tembea bro,
koba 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 kobana.
Kobakobana.
we siku moja tembea ukaone huko.
Hapo chini.
Bahari iko hapo. Yani ukifika hata sasa kuko gaa, yani watu wako full.
Leo hii
Basi very safety eh.
Leo hii yani sasa wewe nenda yani.
ujue leo ni Jumatano ujue.
Nakwambia hakuna cha Juma, hakuna weekend.
Huko hakuna weekend huko.
Mimi kama yani sasa
Kila siku ni weekend huko.
Daily.
nakudanganya. Yani wewe kajione mwenyewe bro, si mbali, wewe nenda kaangalie kama utaenda na miguu, kama utataka bike tutakupeleka.
Daily.
Chini huko.
Yani huko huko chini bro.
Maridadi kabisa.
Mtwapa wakomboe, useme ati Mtwapa imekufa bro. Haijakufa, tupo.
Kwa hivyo huu ni usemi.
Alafu sasa
Watu wa Bamburi huu msemi ambao mlitoa wanasema kwamba usemi sio
Uelezee, uelezee, hebu uongo.
full security.
Hapa full wamalize.
security.
Umalize.
Security full hapa.
Hapo hapo.
Wapi huko? Mtwapa.
Security hapa tuko full. Sisi wenyewe bodaboda ni security tayari tosha.
Oh, nyinyi wenyewe pia mnapiga
Security tosha tayari. Hatutaki ya mama kwamba eti wakali kwanza watu wametoka huko mbio wamekuja hapa Mtwapa. Hapa basi akajua Mtwapa wakomboe hapa.
Hapa usiku wa saa 8, saa 9.
Hata saa ngapi? Hata hapa ni 24 hours. 24 hours hapa.
Mtwapa ni 24 hour economy.
24 hours hapa.
Mtwapa ni 24 hour economy.
Kila kitu hapa bwana, ukija hapa Mtwapa beba mteja, ukifika hapo lazima mngojee afungue mlango wengine. Hata kama kuna mkora amemngojea hapo, anajua kabisa anaogopa.
Atakuogopa. Atajua hii ni security.
Hii security hii.
Bro, unakutana nani lakini?
Mimi wananiita Lukmani bro wangu hao.
Lukmani.
Bwana.
Mimi wanaita Yeraman.
Yelaman.
Yeraman.
Yeraman.
Yeraman
Wasikwambie kitu bro, waambie
Kwa hivyo
Mimi ni wa Mtwapa hapa.
hapa ndio everything mwanangu. Hapa kwanza kila kitu yani
Mtwapa ndo kila kitu.
Sambona mtu kitu hapa.
full. Umalizi ndugu yangu.
Hapa ndugu yangu, unajua, ngoja nikwambie kitu
Yani hapa ndio mwisho wa mawazo.
Alafu nasikia eti wale dada zetu ukija hapa wazungu wanakuja hapa kama wazungu alafu wanarudi kwao kama mbwa koko.
kimoja.
Ah, uongo. Mademu wanajengewa huko wanaishi fresh bana.
Unajua shida ni nini? Wacha nikwambie. Unajua wazungu wakitoka kule wakija hivi kama ni wageni. Unajua sasa kama sisi wenyeji huku na pengine sasa hawa wanawake ndio wenyeji huku. Unajua sasa wale wazungu huwa wana kama ku brainwash, wana brainwashiwa, si ndio? Sasa wanatumia pesa zao vibaya, pengine unakuta kama dada mwingine hapo amepata mzungu, unaona sasa mwenzake sasa dadake mwenzake amepata mzungu. Inabidi ana brainwash yule sasa, unakuta hata wanawake wengine wanazunguka na huku, unaona?
Anamkatia.
Brainwash hiyo, si ndio?
Yote 9 10 bana, Mombasa ni raha bana. Hata kama wanarudi kwao kama mambo ya koko, yote 9 10 huwezi kuja hapa Mtwapa tu uangaliwe, watu wanguja tafuta hela hapa. Kwa hivyo ukija hapa tu utaangaliwa ati ndugu yangu, ati yo sijui yo nini nini, hiyo itakuwa tabu zako hizo.
Bro, unaongea vizuri. Bro, unaongea vizuri.
Hapa wewe ukidunda hapa, hata uwe mzungu uwe Mnigeria uwe mnani, wewe ukija vibaya kama utaperembwa everything, rudi kwenu kwa mbwa koko, utajipanga mwenyewe.
What? Wewe
Hata wewe mwenyewe ukija pia hapa utaibiwa.
ukija kichwa kichwa
Ukija kichwa kichwa, ukija miguu miguu utarudi miguu miguu.
warembo watakutia shule hapa.
Wewe mwenyewe ni hata watu wewe mwenyewe ni ujipange yani.
Wa?
Useme ati wewe ukija hapo utarudi kama mbwa koko. Hapa ni wewe mwenyewe, akili kichwani, usiambiwe na mtu kitu, pajipambana na hali yako.
Hapo mwenyewe ubebe kichwa na akili zako. Bila hivyo utaingizwa shule hapa.
Ah, wewe mwenyewe utaingizwa shule, maana hapa mafundi tuko nao na walimu wote yani. Utaingizwa darasani na vitabu vyake mpaka choki na kalimu.
Alafu wanasema pia vijana hapa wago pia mnafaidi upande huo pia. Kwa wale
Uongo. Yategemea. Kila mtu na mambo yake. Wewe kama ukufaidi sawa, ukijisikia jua hatulazimishani. Kama mrembo atakumind po utakuwa naye. Kama utajua hata kupenda pia poa.
Sasa eti unaweza kuwa na mrembo, mrembo anatoanisha mzungu, alafu zinapitia kwa mrembo, alafu zinakuja kwa Karisa maridadi hapo na familia inaendelea.
Hamna shida, kwani mimi nitafanyaje? Labda mimi nataka pesa. Unajua mimi it's all about money my brother, ama vipi? Angalia mambo mengi, hata mtu yazaua sababu ya pesa bro. Wako watu wamejenga magorofa na wameua, tuwajuaje sisi?
Wa
Labda mtu amefanya mambo mengi kama Mackenzie sasa na 800 sijui acres.
Mtwapa hii moja hii.
Watu naye ameua watu wangapi huo Mackenzie huko alikokuwa?
Wa
Sasa ameua watu 80 na upuzi na kona maheka ya kuhesabu. Kwa hivyo kuua bana ama kuibiwa ama kufanya matendo mengine sababu ya pesa bana, ni sababu hizo hali na uchumi tunaolionao.
Uchumi mbaya.
Uchumi wenyewe ni mbaya. Kwa hivyo lazima hata mambo mengine mtu za sacrifice ukaamua pia apotelea mbali. Kwa hata kama ameenda fanywa hivyo, kwani shida iko wapi?
Ah bro. Ah bro, tafuta pesa kwa halali bro.
Si kwa halali, kwa njia yote mradi upate pesa ndugu yangu.
Ah, kwa halali bro.
Sawa, shukran bro.
Nimeshukuru kuongea na umetisha sana bro.
Sawa bana, poa bro.
Umetisha kabisa. Eh? Vipi mzee? Mambo?
Sawa.
Wanakutana nani bro?
Na biashara naye kidogo.
Ah, huyu au mnaingia naye biasharani? Ah, wazi wazi. Ah, mzee wangu. Heshima yako mzee wangu. Ni salamu tu. Umetisha sana, umetisha sana. Wewe una maoni. Bro. Mambo? Uko fiti eh? Wacha nikuja tuongee. Wanakuita nani? Wanakuita nani bro?
Naitwa Felix.
Felix.
Yeah.
Unafanya biashara Mtwapa na unaishi Mtwapa.
Yeah. Naishi Mtwapa.
Ukisikia Mtwapa imetajwa sifa moja Mtwapa ni gani?
Sifa moja Mtwapa, hatukwangi na haki yetu,
Hamkwangi?
au kwangi mtu na haki yake, kwa sababu shida inaweza katokezea kidogo, Uende usaidizi kwa polisi, unaona yeye ndiye anakunyanyasa tena wewe.
Unamaanisha nini kwa hilo ndugu yangu? Eh? Eh? Hapa hapa Mtwapa.
Hapa hapa Mtwapa.
Aha.
Ukisema bana mimi naona hivi pengine unasikia unaweza kisanga inatokezanga bodaboda. Sisi mara mingi umepata shida mahali, mkienda kuambia wanakuambia wacha tutafuatilizia.
Wa Mtwapa hii moja hii.
Watu Mtwapa hii moja hiyo. Mtu polisi kwambia atafuatilizia. Je, kama mfano nimeiba pikipiki alafu sema utafuatilizia na isipatikane, utachukua hatua gani?
Hapo kweli wanakosea.
Ndio ukipata hatua sisi tuchukue hatua mikononi mwetu, au polisi nao wanaturudia sisi, kwa nini hatua mnachukua mikononi mwenu na serikali tuko sisi?
Wa.
Unaona?
Wewe ungependa wafanyeje? Toa mapendekezo yako hapo.
Mimi pendekezo langu Mtwapa hii mwanangu ni serikali kuangalia wananchi, malalamishi ya wananchi na kuanga bora zaidi, kwa sababu kuna watu wanasemanga mwananchi ndio unasukua na malalamishi yako, lakini ati mtu ako na pesa, kwa hiyo malalamishi yako haitasikika.
Okay.
Yeah, ambapo ni upande wa right si right hiyo kabisa. Unaona?
Alafu wanasema Mtwapa imeisha saizi, Bamburi ndo imepanda, hii ndo inakuja. Shida iko wapi Mtwapa?
Sasa unajua Mtwapa tunakwambia sababu njia za Mtwapa nyingi siko njia mbaya sana, na ukienda sehemu ya Bamburi njia hata ndogo ndogo zimewekwa cabros nyingi, unapata Mtwapa kule kunaendelea kwa sababu barabara zao siko nzuri.
Mnakwamia wapi? Kwa hivyo Mtwapa infrastructure ni mbovu, ndo maana Mtwapa sasa hii
Unaona? Viongozi wetu Mtwapa ndio ndakishie Mtwapa chini, kwa sababu wanalianga tunataka kuingia uongozini, tukiingia uongozini wanasaa wengi huo. Wakipata pesa zao wanakimbia kuishi maisha ya Nyali. Unaona? Wanaacha Mtwapa kwao ndio huko kubovu. Baada ya muda huo utasikia wewe viongozi na wanarudi, hapana, tuko kwa mikakati. Hii mikakati kila wakati, hii mikakati inawekwanga lini?
Yes. Ndugu yangu, mchango wako tunautambua sana, ndio maana tumekuja huku kuchukua maoni yako.
Unaona?
Huu mji ulikuwa mji mkubwa sana, lakini saizi wanasema Mtwapa inaenda chini. Ndio maana tunataka kujua shida iko wapi, mnakwamia wapi? Kwa hivyo mchango wako ni muhimu.
Sasa
Labda viongozi wako pale wanaangalia, watalifanyia kazi hilo.
Mtwapa imekuwa imeinuka sana, maana uko ukiangalia Mtwapa banki zote Mtwapa, wewe ungeweza kukosa banki.
Lakini saizi
Lakini saa hizi kumerudi chini hizo mabanki, hata saa hizi unaona wameenda kwa field wa client na client hawako, wanakimbilia maeneo mengine kwa sababu Mtwapa kuna vile imedhoofika kidogo. Unaona?
Tunashukuru sana bro kwa mchango wako, umetisha sana. Kumbushia tena tu jina lako pale, alafu maneno ambayo umesema ni ya maana, maendeleo hapa ndani, si ndio?
Maendeleo muhimu sana.
Ndio yamedidimiza mji.
Ndio imedidimiza sana.
Awesome. Viongozi wa Mtwapa ambao ni Kilifi County washughulikie Mtwapa kidogo, kabro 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 kidogo zipite pite huko ndani.
Wanafaa kushughulikia Mtwapa. Mzuri, muhimu sana hizo. Sipita pita kwa ndani.
Pamoja sana bro, pamoja sana.
Poa, asante.
Yes. Maoni yake ni ya muhimu sana. Alafu siku zote mimi nakwambia tunakuja kwa hood kwa sababu ukija huku hood ndo kuna stories za mtaa. Huku kuna stories zile hazijakuwa edited. Wasee wanafunguka wanakuambia shida zao, alafu kama ni kiongozi fanyia kazi hayo, alafu utafaidika. Mtwapa, ukitajia Mtwapa nini nakuja kwa akili yako? Sifa Mtwapa moja.
Watu wa Mtwapa ni watu hardworking.
Aha.
Mtu akinitajia Mtwapa nakumbuka Mtwapa hakuna CV mbaya kama Kisauni.
Mtwapa,
Mtwapa watu wako peaceful.
Peaceful, eh?
And kitu ingine, mbona kila mtu anafata mambo yake Mtwapa?
Oh, okay. Huku kila mtu shughuli zake, watu wafuatani fuatani maisha.
Exactly.
Hakuna uswahili uswahili mwingi huku.
Ah, ah, ah.
Oho. Lakini juzi tufanya video nyingine kule Bamburi.
Huh.
Video yenyewe baadaye unaweza kuipata kwa channel yetu eh.
Aha.
Nenda pale FocusBar TV, angalia vile video inaitwa Kuja Mwili, Kuja Bamburi, Beba Mwili, Akili utazipata huku huku Fisheries.
Yeah.
Walikuwa wanasema Mtwapa ishaisha saa hii, Mtwapa washamaliza. Watu wa Bamburi wanasema Mtwapa kuisha saa hii. Wewe unafikiri kwa nini wanasema hivi?
Kwisha kivipi yani?
Wanasema Mtwapa imemalizika saa hii, hakuna tena ile Mtwapa walikuwa wanaijua ile, saa hii ishamaliza.
Swali lako trick, yani walimaliza nini as in?
Hakuamshamshi tena, hakuna mambo ya mamshi hakuna tena. Wanasema Bamburi nani Mtwapa hakuna hayamshamshi tena.
Ah, ah, si kweli.
Sio kweli?
Si kweli kwa sababu mwenye anaishi Mtwapa ndo anaweza kuambia Mtwapa kuko vipi.
Eh. Aha.
Na wenye walitamka Mtwapa imeisha, pengine wazidi kuongea ama watoe sababu mbili tatu kwa nini walisema Mtwapa iliisha, kwa sababu kama ni busy as in biashara, of course zinaendelea.
Biashara kama kawaida Mtwapa.
Na sekta bike it's the same. Mwanzo ndo pesa imezidi sana.
Ah, Mtwapa sasa ndo mna pesa imeshika.
Wajua kwa nini?
Eh.
Ni kwa sababu vijana wa Mtwapa wengi
Eh.
wako after money.
Okay.
Yeah, si after ati wakuone uko na kitu akupokonye kama vile nimekuambia Kisauni.
Ah, huku mnatafuta haki yenu.
We after money bro, we after money. Hususan vijana wa Mtwapa.
Vijana Mtwapa.
Yeah.
Awesome. Sisi tumefurahia sana kwa maoni yako bro. Hata kama umekataa kutupia mistari yako, fanya hivi. Tuambie jina lako pale la usanii, ndo wale watu hata kama umekataa kuimba hapa wakufuatilie pale pale kwa channel yetu. Wakisha kusikia wataenda pale kwa YouTube, angalia ngoma zako pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu ndo hivyo. Unajua labda sasa hujajipanga, lakini ungetupia akapela moja ya maana ungekuwa umetisha bro.
Nadhani sio si lazima.
Tupatie jina lako basi la kisanii pale, alafu ndo watu wakufuate.
Yeah. Hipokiller. As in Hipokiller.
Msikilizaji hapo lazima utakuwa umeshika hiyo. Kama hujashika vizuri, una rewind kidogo, unarudi hapo nyuma, usikilize moja kwa moja alafu uendelee kusearch hapo.
Ama nirudie.
Rudia, rudia, rudia.
Hipokiller.
Aha. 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 Hypo Killer. Awesome. Msanii wetu wa leo ni Hypo Killer. Ametisha bro. Tumemkuta tu hapa hapa randomly. Na ametoa mchango mwingine wa maana sana. Amesema vijana wa Mtwapa tofauti na Bamburi. Vijana wa Mtwapa wanajituma, wanatafuta hela halali, hawakabi, hawatumii vipanga. Umetisha sana, umetisha sana. Ah, mzito. Unakula vizuri, unakula vizuri, unakula vizuri. Wanakuita nani bro?
Naitwa Steve.
Steve.
Yeah.
Wanakuita Steve.
Yeah.
Steve, wewe unakaa hapo, wewe ni mkazi wa Mtwapa?
Mimi ni mwenyeji wa Mtwapa kabisa.
Mwenyeji kabisa. Unapiga biashara gani ndugu yangu?
Kama kawaida asili yetu ni ya boda hapa.
Oh, okay.
Ndio.
Na naona nalipa.
Nashukuru Mungu anasaidia.
Juu hii afya si bure hii. Uko vizuri bro. Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah. Naam.
Sifa moja ya Mtwapa.
Aha.
Ile sifa moja ya Mtwapa ambayo unajua wewe ukisikia tu imetajwa hivi. Ah, unajua hapo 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 ni kwetu, hapo ni nyumbani.
Mtwapa sisi tuna upendo bwana, tunapendana bwana.
Upendo.
Wageni wakija sisi tunawapokea kwa amani, tunaishi nao kwa amani mpaka wanaondoka na amani.
Aha.
So
Tuhuma za kwamba eti Mtwapa imepoa siku hizi, unaona kama ziko na ukweli?
naona ni rumors tu, kitu labda kitu chenye kinafanya Mtwapa ionekane imeshuka labda kidogo ni hali za kimiundo msingi kidogo nini, biashara kidogo zimeshuka, kitu kama hicho ya.
Ndio. Aha. Oh, miundo msingi kidogo huku iko chini.
Iko chini kidogo.
Kansela wa jamii MCA wenu yuko nani?
Tete.
Tete.
Yeah.
Ongea naye pale. Unajua hautapata muda wa kuongea naye, ongea naye pale. Che unataka wafanyie huku mtaani.
Na
Ongea na MCA na mbunge pale.
kitu cha
Mwambie tu.
mimi kitu cha naweza kuhimiza MCA kama ni MCA ama mbunge katika eneo letu wajaribu kidogo watuwekee miundo msingi bora, barabara nini ziwe zinapitika, maana kama sasa msimu wa mvua kumenyesha kidogo, barabara ni changamoto, hakuonekani, barabara zina maji kila mahali. Kama hivi kidogo watutengenezee kwa na stage, kitu kama hicho yani. Vijana
Viongozi wa Mtwapa, wekeni miundo msingi ikue kama ya Bamburi, Bamburi inuke tena.
ndio hawezi fananisha Mtwapa na Bamburi bwana, ndugu yangu, tusibishane kwa hoja ndugu yangu. Mtwapa ni Mtwapa na Bamburi ni Bamburi, kweli kabisa.
Kweli wanasema Bamburi sele, Bamburi wanasema sasa wamewapiga, wamewamaliza.
Kiupande wao wala acha wao wamemaliza, lakini sisi Mtwapa bado ni Mtwapa bro, tuna stand out kama Mtwapa.
Bado mko vizuri. Umetisha bro, umetisha.
Pamoja.
Shukran sana bwana.